Hadi hatua hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, kimsingi wachangiaji wengi kwa pande zote mbili za kamati na ikiwepo upande wa upinzani ni kama vile wameunga mkono azimio, nyongeza ya azimio hili la kuhusiana na masuala ya bioteknolojia. Na kusema kweli, Mheshimiwa Mwenyekiti, ingawa ilielezwa hapa kwamba tumechelewa, lakini upande wa upinzani wamesema kwamba tulipaswa kuacha kuridhia kwa sababu tumefanya hivyo kwa haraka na pengine wadau wa kushirikishwa. Azimio hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni nyongeza tu la azimio la Cartagena ambalo Tanzania iliridhia mwaka 2003. Na nyongeza hii ilitokana na namna ambavyo hatua za uwajibikaji na ulipaji wa fidia kwa wale watakaoathirika na matumizi ya bioteknolojia, ambapo kulikuwa kuna mvutano na kawekwa kifungu cha 27 ili nchi ziweze kwenda kutafakari. Kwa hiyo nyongeza hii kutoka mwaka 2003 mpaka 2019 ni miaka takriban 16. Kwa hiyo tathmini, tafakari zimefanyika sana, na ndiyo maana sasa imekuja kuwekwa humu kuwa eneo au sehemu ya azimio lile la Cartagena ambalo lilipitishwa mwaka 2000 na Tanzania tuliridhia mwaka 2003. Kwa hiyo nitoe mashaka kwamba ushirikishwaji haukufanyika, si kweli. Ushirikishwaji ulifanyika kwa kiasi kubwa sana, na kwamba hatua hii ni muhimu sana kwa sababu hatuna namna yoyote ya kuzuia madhara yanayotokana na bioteknolojia. Sisi Tanzania basically sisi hatutumii bioteknolojia, hatujaanza kutumia bioteknolojia, lakini hatuna namna ya kuzuia kwa sababu bioteknolojia inaweza kuathiri kwa namna nyingi, inaweza ikawa direct or indirect. Bidhaa zake tunazitumia na wako watu inawezekana wameathirika. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kusema tusiridhie au tusite ni kuendelea kuweka katika mazingira ambayo watu wetu wakipata madhara hatuwezi kupata fidia au hawawezi kufidiwa. Kwa hiyo kwanza tumechelewa, lakini sasa tumeamua na bunge lako Mheshimiwa Mwenyekiti limeamua kukaa na kujadili na kwa kiasi kubwa wameunga mkono. Kwa hivyo niwashukuru sana, akiwemo mchangiaji mmoja Mheshimiwa Engineer Chiza ambaye amezungumzia kuhusiana na swala la utafiti kwamba tafiti zimeondolewa kwa wale kwenye eneo utafiti imeondoa, imeweka msamaha kwa hatua za kisheria kwa utafiti katika matumizi ya bioteknolojia au shughuli za kitafiti kwa ujumla. Kwa hiyo niseme tu kamati zote, upande wa upinzani na upande wa kamati wametoa maoni mazuri na wabunge wote wametoa maoni mazuri. Sisi kama serikali tumejipanga na maelezo na maoni yale yaliyotolewa tutayazingatia, kwamba lazima tujenge uwezo wa wataalamu kujua kubaini madhara, lakini pia jamii kupata elimu ya faida na madhara ya bioteknolojia. Maoni haya yaliyotolewa na kamati ya kudumu ya Bunge kweli tumeyachukua na tutayafanyia kazi. Baada ya maelezo haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba kutoa hoja.
Hoja imeungwa mkono. Sasa nitawahoji kwamba azimio la Bunge la kuridhia itifaki ya pamoja ya ziada ya Nagoya Kuala Lumpur kuhusu uwajibikaji kisheria na fidia kwa madhara yanaweza kutokea kutokana na matumizi ya bioteknolojia ya kisasa katika kutekeleza itifaki ya Cartagena Nagoya Kuala Lumpur Supplementary Protocol on Liability and Readiness on Cartagena Protocol on Biosafety. Wanaafiki waseme ndio, Wasiafiki waseme sio. Wote wameafiki. Hongereni sana Mheshimiwa Waziri. Sasa hili ni azimio rasmi la Bunge na linaingia kwenye rekodi. Hongera sana Mheshimiwa Waziri na wabunge wote ambao kwa pamoja meunga mkono azimio hili. Waziri.